Tuende jambo la mwisho, siyamu Ramadhana ni kufunga mwezi wa Ramadhan, wa qiyamu lailatal qadri, na kusimama usiku wa cheo. Mambo mangapi hayo? Mawili kwa mpigo: kufunga Ramadhan na kusimama usiku wa cheo kwa ajili ya kufanya qiyamu lail, kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man swama ramadhana, yule ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani, imanan wahtisaban, akiwa na imani, ni amri kutoka kwa Allah, ni faradhi kutoka kwa Allah, akawa na matarajio Allah atakwenda kumlipa kwa kufunga kwake Ramadhan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa dhambi zake zilizopita. Lakini leo maal asafi shadid, Ramadhani inapokuwa inaingia, basi inakuwa ni kero, inakuwa ni maudhi kwa wale ambao hawataki kufunga mwezi wa Ramadhani. Hii yote ni kwa sababu hawajui thamani na uzito wa mwezi wa Ramadhani. Leo mtu akiushuhudia ule mwezi tu tayari moyo wake ushapasuka pa. Ule moyo unapopasuka ni kama unajieleza ukisema hakuna breakfast, hakuna lunch, ina maana yake yani tuvumilie mpaka sapa. Mtu anababaika shekh, na mtu wa aina hii ndiyo maana Ramadhani huwa inapomalizika kabaki kichwa tu. Kwa sababu gani? Kila akikaa anaumia, asubuhi chai hakuna, mchana lunch hakuna, sasa anasubiria usiku. Sasa kila akikaa ile kufikiria fikiria usiku ndio kula, anakonda mtu yule, anaisha mtu yule. Wallahi ukija ukikutana naye siku ya Idi mnaswali kiwanjani, shekhe vipi? Alikuwa waumwa? Ndugu yangu Ramadhani shekhe, Ramadhani ya safari ilikuwa nzito. Ilikuwaje nzito? Na ndio maana inatupelekea leo tunajieleza wenyewe kwa hali kama hii, kwa wale wasiokuwa Waislamu, tunapoingiliwa na Ramadhani ikawa tunafunga, basi unapokutana na yule ambaye si Muislamu, badala ya kupongeza anakuambia pole kwa Ramadhani. Si unaona sasa? Pole kwa Ramadhani, maana yake pole kwa mateso ya mwezi wa Ramadhani. Huu ni mtihani mzito, na Ramadhani haiko mbali shekh. Huu ni mwezi wa kwanza, eh? Unafata mwezi huo wa pili Kiyahudi, eh? Huo mwezi wa pili unaokuja hapo, mwezi wa tatu kwenye 23 hapo Ramadhani tayari tunayo kwa uwezo wake Allah. Tumwombeni Allah atufikishe kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo usishtuke ukasema da, si juzi tu Ramadhani. Bahatika, hii ni neema Allah amekupa. Tumewazika wangapi? Na wote walikuwa na imani baada ya kumaliza Ramadhani ile ya kwamba Allah tufikishe kwenye Ramadhani inayokuja. Allah haja wapa nafasi hiyo, kanipa nafasi hiyo mimi na wewe kwa uwezo wake Allah. Pia hatujabahatika vile, kwa sababu Ramadhani bado iko mbali, lolote linaweza kufanya nini kutokea. Lakini kila mmoja akikaa muombe Allah aifikie nini Ramadhani. Kwa hiyo yule mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akawa na imani ni faradhi kwa Allah, akawa na matarajio Allah atanilipa, Allah atamfutia dhambi zake mtu kama huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, waman qama lailatal qadri imanan wahtisaban, na yule ambaye atasimama usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, akawa na imani kwa Allah jalla fi'ula, lakini akawa na matarajio Allah atakwenda kumlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakwenda kusamehewa dhambi zake zilizotangulia. Leo katika siku za kawaida hatusimami qiyamul layl. Watu wanasimama Ramadhani peke yake. Ni kama watu wanaona qiyamul layli iko katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Hapana, Lailatul Qadri ndiyo iko ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini qiyamul layli ipo siku zote. Watakiwa wewe na mimi tuwe na sifa ya kutenga muda 8 za usiku, 9 za usiku. Tuna matatizo mbalimbali na shida mbalimbali, lia kwa ajili ya Allah. Kama una uwezo wa kuswali rakaa 11, swali rakaa chache, swali rakaa 2, witri moja, habari imeisha. Mlilie Allah jalla fi ula.
Lakini pia kama hauna uwezo wa kusimama usiku, basi baada salati al-isha, wakati ule watu wamemaliza, swali witri rakaa moja au rakaa tatu. Baada ya hapo toa salamu, unahesabika mbele ya Allah umesimama usiku mzima. Lakini nafasi hizi hatuzitaki. Kila unayemwona anakimbilia nini? Anakimbilia dunia, Sheikh. Wallahi, huu ni mtihani mzito sana. Hadithi niliyoisoma wapenzi katika imani imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 37, Muslim kaipokea kwa nambari 759, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6326.